Siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita ilikuwa ni ya msiba mkubwa visiwani Zanzibar baada ya meli ya MV Spice Islander kuzama mkondoni Nungwi ikitokea Unguja kwenda Pemba na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 1000. Kwa mujibu wa taarifa ya ripoti ya tume ya kuzama kwa meli hiyo iliyotolewa mwezi Februari, idadi ya maiti zilizopatikana na kuzikwa ni 243 huku watu 941 wakiokolewa wakiwa hai. Idadi kubwa zaidi hata hivyo inaaminika ni ya wale waliokuwa hawakupatikana. Mali nyingi pia ilipotea hadi sasa na haijawahi kujulikana hasa thamani halisi ya mali hiyo wala idadi kamili ya wahanga wa MV Spice Islander. Ingawa watu waliotajwa kufariki dunia na kupotea hadi sasa ni watu 1370. Msiba huu unatajwa kuwa mkubwa kabisa kwa historia iliyo kwenye rekodi ya visiwa hivyo, kwa watu wengi namna hiyo kufa katika mkasa wa baharini. Miongoni mwa watu waliopoteza watu wao kupitia ajali hiyo, mmojawapo alimpoteza mke wake ambaye ndio kwanza walikuwa wamekaa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Anasema nyumba yake imemzoea kila akiingia ndani, kwani kumbukumbu za mke wake bado zingali naye. Kufuatia ajali hii, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilichukua hatua kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuunda tume ya uchunguzi wa ajali hiyo ikiongozwa na Jaji Abdul Hakim Amiri Isa. Pamoja na mengine, tume hiyo iligundua kwamba upakiaji uliopindukia ndio uliosababisha ajali hiyo, ambao nao ulitokana na kukiukwa kwa kanuni na taratibu kadhaa za usafiri baharini, ikiwamo pia uwekwaji vibaya wa mizigo, matatizo ya kiufundi yaliyofanya kiwango cha upakizi kisijulikane na hata uzembe wa nahodha. Tume hii ilisema kuwa licha ya meli hiyo kuwa na uwezo wa kupakia abiria 620, usiku ule wa miaka kadhaa iliyopita ilikuwa imepakia abiria 2470, yaani karibu kidogo ya mara nne zaidi ya uwezo wake wa kawaida. Katika mapendekezo ya tume ile ilitaka hatua za kisheria na kinidhamu kuchukuliwa kwa baadhi ya waliohusika na pia msaada kwa waliopoteza ndugu, jamaa na mali zao. Mwaka mmoja baadaye, waziri wa wakati ule wa miundombinu na mawasiliano Zanzibar, Rashid Seif, alisema serikali imejipanga hayo hayatokei tena, ingawa hata miezi miwili baadaye haikupita tangu meli ile kuzama, ndipo ilipozama MV Skyjet ikitokea Dar es Salaam kwenda Unguja na kuua watu zaidi ya 100. Kwa hakika hakuna jicho lenye huruma lililojizuia kutoka machozi kwa msiba huu mkubwa wa Zanzibar. Karibu dunia nzima ilinung'unika na Wazanzibari katika kipindi kile kigumu. Na katika kumbukumbu ya siku hii, CLOUDSMEDIA Group bado inaungana na ndugu jamaa na familia zilizokumbwa na msiba huu mzito. Hapana shaka Mungu alitoa na Mungu alitwaa, na kwake ndiko kwenye marejeo ya viumbe wote ulimwenguni. Lakini pia kama ilivyogundua tume ya uchunguzi wa ajali ile, uzembe wa mkururo wa wahusika hauwezi kutengwa kando kwenye maafa haya makubwa. Makala hii imeandaliwa kwako nami Mbaruku Khan kutoka Clouds Digital.